Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's
Hayuko. Nimekuwa najaribu kuulizia kutafuta, but there's no trace. So sijui ni nini. I don't know where she is. Ndio anasema fans, sorry if I lack the words to appreciate you, because I'm going through quite a lot. Very unpleasant moment of this life. Ha? Na nimefikiria vile nilikuwa nimesema hapo mwanzoni, nimefikiria nikaona mtu mwenye anaweza turn back to ni senior. So I don't even know.
Okay. Sikuelewi my brother. Nimesikia kwamba umeongea vitu mbili ambazo zinaumiza na zinaumiza. Nimesikia umetaja ya kwamba your dad is dancing with angels. My question is, did you get someone who explained to you what happened? Please. Check who is that?
My dad has been having pre-existing health conditions, so blood pressure. And the moment I went without trace, nakaa it took a toll on him. So it was unfortunate. It was very unfortunate. Because
Aligonjeka ama what happened?
huh?
Ni kugonjeka aligonjeka ama kuliendaje? Or what happened to your dad?
Nimekuambia my dad had pre-existing health conditions, alikuwa na blood pressure. Na wakati nilipotea, wakajaribu kufuatilia na hapati kwenye niko, nakaa hiyo mambo haikumpeleka mzuri. So naambiwa blood pressure ilimpata na akaresort to heart attack, which was unfortunate, but that is not the biggest worry. At least I know where he is. Sasa mwenye ananikula akili kabisa ni mamangu, juu sijui penye ako. Hiyo ndio inanikula akili kabisa. At least my dad, I know he is resting, but sasa inanikula akili kabisa ni mamangu, sijui penye ako.
You know one thing, Mr. Ibrahim, kuna pahali nasikia ni kama napotea njia kidogo kwa sababu najaribu kujiuliza maswali kadhaa because kusema ukweli nilikuwa najiuliza tu hiyo maswali kabla upatikane. Najiuliza mbona sijaipata simu, any phone coming from your family, maybe wanataka kujua kunaendaje, kumekuaje.
Najua
Kumbe inaweza kuwa that was the reason why.
baya hii mission ilikuwa undercover. We had to come and fight those who are acting behind the scenes. Unajua hata mwenyewe. So wakati yenye Mambo ilifanyika vile ilifanyika, haikuenda vizuri kwa wazazi. Ndio walikuwa nakwambia afadhali najua mama penye, baba penye yako, mama sijui.
Chambe, usiingie na viatu hapa tena.
Na hiyo ndio noma. That's my
So you want to tell me your mom is missing? Ama ulisikia ako wapi? Kwa sababu kwani kunaendaje?
I can say that because najaribu kumtafuta simpati. Najua baya kwetu we are a small family. Kwetu mimi ndio mtoto peke yangu. My young bro, fortunately,
So you don't have brothers ama sister?
my young bro unfortunately passed long time ago, back in 05. So nakaa sasa vile mtoto wa kipekee amepotea, hapatikani, hiyo kitu. Alafu our extended family ni watu wenye most of them there's no communication, hata most are even dead. Because very complicated thing, very complicated. So
So Mr. Ibrahim,
hata nikiulizia maangolo wangu wenye wako
wakati umefika pale nyumbani, guka yako ako
unasema ya hao. Ulizia maangolo wangu wenye wako unasema tu hawajui penye yako. She just disappeared, like alipotea tu, hajulikani kwenye yako aliye, sijui ni, I don't even, I can't start guessing things now, you know. But ukiguess una make things worse. So she just disappeared. Hata pia wao wameniambia kwanza alikuwa na stress.
alikuwa anasemaje?
Because unajua mambo ya mango sijui kwa yaani vitu mingi, unajua hata huwezi jua mtu kama anakuambia ukweli ama ni aje. So unajua familia vile zinakuanga.
Okay, wakati
Especially from father side there is no love, there is no much love.
na ulipata nyumba ya your mom,
Nyumba iko, unajua ni kishagi, so nyumba tu iko hapo, so vile tu vitu haziko, mang'ombe, mbuzi.
na wakisema wanasema alipotea kutoka lini?
It's like 2 months ago hivi. Yeah.
2 months ago.
Yeah.
Wanasema alipotea kwa njia gani?
Najua nimekwambia kwetu we are a small family. Dad dancing with angel, so mi nilikuwa napitia je, nilikuwa napitia. So my mom, like she was alone. So by the moment hata wali realize like mbona huyu hatumuoni siku hizi, it was too late. So hawajui ali take off, hawajui nini ilifanyika, but she's nowhere to be found. So hiyo kitu inasumbua sana.
So hawajui kama ako missing, ako wapi, haijulikani.
Ama hawajui kama tu walienda mahali tu aka blow off the steam ama.
So hatuwezi sema ni hawa watu
So unajua
wenye walikuwa wamekufanyia hivyo, maybe wako included into that saga.
sitaki kukimbilia kusema mambo. No, the time things shall Reveal themselves. Hiyo tulikuwa nafikiria nirudi hivyo.
Urudi home.
Ende nikashughulikia story. Juu tulikuwa nimekuja hapa naona kama you can offer some little financial support. Unajua sasa sipo job and you know what I went through, and at least the Senior Dave Society came through in their own way, and at least as nilikuwa nimesema hapo nyuma, I'm enjoying the freedom, but the thing that I found on the ground, they are keeping me on the run, and I don't have the energy and I don't have the power and I don't have the enough support. So ndio maana nilikuwa nimekuja kwako, kama vile umenisaidia na mazishi, mbona nilikuwa na kiu tu uone vile unaweza nisaidia wewe mwenyewe. Ndio sasa hata at least nikirudi huko ushago, sasa unajua hata familia, obvious familia yangu hata saa hii bibi hata nampigia simu hawezi shika. Juu anaona bibi, anaona mimi ni mzigo.
Nani huyo? Oh, alikuacha.
Sasa unajua huwezi potea hiyo muda wote alafu
Haukumpata? Haukumpata?
So naona hata mama was so lonely. So hata sijui anakwambia bibi hata hashiki simu.
Ulikuwa na mtoto?
Sasa unafikiria hata mtoto hiyo tunaweza ongelelea wawili, but sasa unaona hata hiyo hatuwezi ongelelea juu kama bibi hashiki simu nayo, si unasahau tu juu huwezi fikia mtoto na hata sijui bibi penye yako.
Ndio nauliza, ulikuwa na mtoto?
Siku yako vile nilimpigianga simu after nilienda nyumbani, so unajua namba zingine huwezi sahau, na zile tu na kwangu umeandika mahali, kampigia vile alisikia ni mimi, naambia nisimsumbue, sha move on na akata.
Bibi yako. Oh, alisha move on.
Sasa aliniambia hivyo, so mimi sijui,
Fununu zinasema aje? Ama hujafanya?
unajua sasa siwezi sema fununu juu you know ladies sometimes they are complicated and kila mtu anaona at this moment umsaidie. So walikuwa nimekuja kwako nione kama naweza ni offer support. Tena nikirudi ushago kushughulikiwa mambo upate tu niko na kafea kwenda pale pale lika shopping hivi before I get on my feet.
Na wakati ulipata your mom is missing, ulijaribu
Na nimekuambia nimeulizia
kupiga ripoti police station?
ripoti already nishapiga, lakini sasa unajua wao wanasema hiyo maneno itabidi wangojee juu wangojee wajue vile mambo vile itakuwa juu even after hiyo 72 hours missing reports, unajua mtu anaanza kutafuta after nini. Ukipotea if hakuna mtu anajua ulienda hivi, ulienda hivi, ulienda hivi, wanasema sasa tutaanzia wapi? Sasa hata sijui, ndio nilikuwa nimekuja nipe hiyo, kama unaweza nisaidia vile unaweza nisaidia, ndio angalau pate niko na at least some financial support ya no, kutrack, kuulizia, kufuatilia hivyo tu. Ukifanya hivyo will appreciate.
Ulikuwa unahitaji this financial support kama pesa ngapi hivi?
Mi sasa sitaki kuwa burden kwako, but nipea ma 50 ama 60,000 it will get me moving. Unajua vitu ingine na take time, huwezi jua hiyo kitu ita take how long.
Okay, I think before maybe we conclude kwa support, naona ni poa maybe kama itawezekana unaweza ukagoja kidogo nimpigie DCI Frederick, at least akuje, maybe umpee hiyo story tuone kama kuna vile anaweza akakusaidia, si unajua hivyo. Na Ulijaribu kwenda kwa ofisi yako,
Sasa unajua sasa niko medical leave na kuna vile unaweza rudi as unajua obvious after undercover mission na whatever I went through na hiyo trauma, lazima ulinisaidia at least ukanipeleka hospitali ukana counseling kidogo, but unajua kwa lazima uonane na watu wa tasima counselor tangu aje, those people who assess you the state of your mind. Don't psychiatrist ama no, tangu aje watu wenye some ones are getting off my mind, so lazima kwanza nikuwa assessed kama I'm fit for duty. So saa hii ni ile tu kwanza naona ya psychologist, ya saa naona psychologist and assess.
but vacancy yako bado iko hapo ama imechukuliwa?
As unajua uzuri hizi makazi za gava, unless now it takes time to be yani kusimamishwa ni ngumu, unaelewa? And I was on a mission, so for now I'm seeing a psychologist to be assessed if I'm fit for duty. But na mambo mingi ilikwama, pesa huko ilikwama. Walikuwa wananishuku ni kama nilikuwa nimejoin magaidi.
Na kama ulikuwa mission.
So pia kuna hizo investigation, kwa hivyo hata pesa yangu imefungiwa tu kwa siwezi access. Ndio maana nimekuja kwako, nisaidie vile unaweza nisaidia. Ingekuwa haijafungiwa, yeah, the moment you are associated with criminals ama kuna kesi inaendelea, you haelewi. So maana nimekuja, unajua wewe we have been through this journey, you came through for me in a way. So
Okay, what I think, my brother, I will just maybe urge you to face the camera, address the people of Kenya, talk to them, tell them your situation, and I know they will have to say something. If they request for a live stream whereby tutachanga, we fundraise for you, na pia tuone kama tunaweza tafuta DCI pia tumuulize kama ako busy sana na kubali kwenda kukusaidia, maybe kuweza hata kuelewa where your mom is. Ninajua tutakuwa tumefanya wonderful thing na itakuweza kukusaidia sana sana sana. So for now, just face the camera, say something to people of Kenya, please.
to the fans and to the Senior Dave Society and Foundation, nasikia masaibu na mambo yenye napitia, and I'll be really glad if in any way you came through. I would really appreciate. I hope happy maneno tu, hope there is light at the end of the tunnel, because it is taking a toll on me. Sio rahisi. So in any way, any support I will appreciate. I will appreciate.
Thank you so much, guys. Well, it seems that is another mission loading. Don't know vile tutafanya, but najua yote yatawezekana. So guys, umesikia Mr. Ibrahim vile ameweza kujieleza na amesema ya kwamba yako kwa shida kwa sababu alipata mama yake, akapata baba yake, aliweza kutuacha, naye mama yake hajui kwenye yako, na akiuliza watu wa familia ni kama pia hawataki kumwambia ukweli. Nao maswali ni mengi kwa sababu inaonyeshana ni kama Team Dave itabidi tung'ang'ane, tujiandae kufika huko ndio tuweze kujua ni nini inakura ingine, what is happening.
Na tukiweza kujua what is happening, I know you guys tutaweza kufuatilia na tujue tutafanya nini. But for now guys, mimi kwa sababu hii ni mambo ya investigation inajitokeza hapa, ningeomba tu mtanipa nafasi niweze kumpigia DCI Frederick akuje kusikiza, kwa sababu hapo kuna a lot of question zenye only the intelligence people can know what is going on there. Yeah, maybe watadiscuss, watajua the way forward, si ndio? Meanwhile guys, I want to tell you, have a wonderful night, have a wonderful day. Kama saidi unaamka, si ukuwe na siku njema na ukuwe na wakati mwema. Baadaye.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the